Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Upande wa mashtaka katika kesi inayowakabili viongozi 9 wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, akiwemo mwenyekiti wake Freeman Mbowe, umedai kuwa wanasubiri maamuzi ya mahakama ya rufaa. Wakili mkuu wa serikali Paul Kadushi amedai hayo Januari 3 mwaka 2019 mbele ya hakimu mkazi mkuu Wilbard Mashauri wakati kesi hiyo ilipokuja kwa ajili ya kutajwa. Amesema shauri limekuwa kwa ajili ya kutajwa na kwa kuwa kuna amri ya kusitisha mwenendo wa kesi katika mahakama ya Kisutu, hivyo wanasubiri maamuzi ya mahakama ya rufaa, Kadushi alidai. Amesema kutokana na hali hiyo wanaomba tarehe nyingine kwa ajili ya kutajwa. Wakili Kadushi baada ya kueleza hayo, wakili wa utetezi Profesa Abdalla Safari aliomba kujua endapo upande wa mashtaka kama wamewasilisha hati ya dharura katika mahakama ya rufaa. Akijibu hoja hiyo, Kadushi amedai kuwa upande wa utetezi hawana uhalali wowote wa kuhoji swala hilo. Baada ya kusikiliza hoja za pande zote, hakimu Mashauri aliutaka upande wa utetezi kwenda kuhoji swala hilo mahakama ya rufaa. Hakimu Mashauri aliahirisha kesi hiyo hadi Januari 17 mwaka 2019 itakapotajwa. Hata hivyo, mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe na mweka hazina wa baraza la wanawake BAWACHA Esther Matiko wanaendelea kusota rumande kutokana na kufutiwa dhamana. Mbowe na Matiko walifutiwa dhamana zao Novemba 23 mwaka 2018 na hakimu mkazi mkuu Wilbard Mashauri baada ya kukiuka masharti ya dhamana. Washtakiwa wengine katika kesi hiyo ya jinai namba 112 mkwaju mwaka 2018 ni mbunge wa Iringa mjini Peter Msigwa, mbunge wa Kibamba John Mnyika, katibu wa Chadema Dr. Vincent Mashinji, mbunge wa Bunda Esther Bulaya. Wengine ni katibu wa Chadema Zanzibar Salum Mwalimu, mbunge wa Tarime Vijijini John Heche na mbunge wa Kawe Halima Mdee. Kwa pamoja wanakabiliwa na mashtaka 13 ikiwemo kula njama, kufanya mkusanyiko wenye ghasia, kuhamasisha hisia za chuki, kushawishi hali ya kutoridhika, uchochezi na kushawishi utendaji wa kosa la jinai kati ya Februari mosi na 16 mwaka jana.